Kando kando ya barabara anarushwa mawe, lakini pamoja na mawe yao Bwana atatufunika. Tutahubiri Injili, hatutaogopa, maana roho ya uoga imeshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweke mikono yetu pamoja tunapoleta mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Pigia makofi Pastor Gideon na Apostle unapoingia. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Amen. Haleluya. Kama kuna mtu bado hajaamshwa hapa, basi hana bahati. Amen. Kama kuna mtu bado ana mashaka na Injili, huyo hana dawa tena. Bwana asifiwe. Maana dawa imetosha. Jina la Bwana libarikiwe. Injili itaenea kila maeneo. Lord's Gathering itaenea kila maeneo. Bwana asifiwe. Hata wewe kijijini kwenu, peleka shirika, anzisha injili huko na kazi iendelee. Amen. Bwana asifiwe. Basi naomba tuweke mikono yetu pamoja unapokaribisha Pastor Kiambi akapate kuendelea. Kama kuna mtu hapa, piga vigelegele kwa Yesu. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika Proverbs yasema, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, pale mlango wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tutakuwa na mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataenda kuachilia kile alikusudia usiku wa leo. Hakuna kile ambacho kitabaki, kwa sababu kunaye mtumishi wake ambaye amemwandaa usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu najua kuna wengine ambao watakuwa na safiri, tukimaliza tungependa kuwa na muda mwema wa kulisikia neno. Yeremia 15:16 Biblia inasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Thy words were found, and I did eat them, and thy word was unto me the joy and rejoicing of my heart, for I am called by thy name, O Lord God of hosts. Bwana Yesu asifiwe. We have come here not because of anything else. It is because the word of God has been found in this place. And we should maximize eating this word. We should rejoice as we sit forth to receive the word of God. Bwana Yesu asifiwe. And as we eat it, we shall be nourished in the name of Jesus. Hallelujah. So, kwa sababu ya muda na mtumishi wa Bwana yuko pamoja nasi, ningependa tu tuweze kumwalika mtumishi wa Bwana Pastor Gideon aje atuletee mnenaji na Bwana atakuwa kutubariki. Can we appreciate the Lord as we welcome Pastor Gideon to come and continue?
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho ninaamini kinaenda kuniingia na kukuingia jioni ya leo kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekitenga kifanyike. Bwana asifiwe. Ibada za upako na upachiko ni vitu ambavyo tunapaswa kuvichukulia muhimu sana. Amen. Bwana mwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba upachiko ulinisababisha ya kwamba nikamwona Mungu akinibadilisha kutoka kwa kinanda nikafanyika kuwa mtumishi. Mtu ambaye kuangalia watu kwa macho ilikuwa ni kazi ngumu, lakini upachiko uliingiza kitu tofauti kwangu. Samuel anamwambia Sauli ya kwamba ukitoka hapa pita na njia ile, mwambie jirani maelekezo, alafu utakutana na manabii wa kitabiri. Wangapi wamekutana na manabii wa kitabiri katika mlima huu? Na maandiko yanasema kwamba na Roho wa Bwana atashuka juu yako na utatabiri kama hao na utabadilishwa kuwa kitu tofauti.
Haleluya. Kuna lile umbile langu ambalo litaweza kusustain kufanya kazi ambayo itakuwa na watu hundreds of thousands. Kuna lile umbile lako ambalo kama leo utalipokea litasababisha kwamba ukawacha kuwa mtu wa kawaida ukakuwa a miracle worker. Muulize jirani, akili yako imejipangaje leo? Tabasamu kwa mwingine, muulize moyo wako ukoje? Kwa yeyote ambaye yuko hapa kudadisi vile kunaenda, utapotea na utakosa, lakini nataka moyo uwe mweupe, kwa maana tayari malaika wa nyumba hii na funguo ya madhabahu haya, Reverend Christine Mwarandu amefungua madhabahu na kuwapokea watumishi wa Mungu. Amen. Kwa hivyo yote yako shwari, na mimi ninaamini ya kwamba leo naenda kupokea lugha zingine mpya. Nimeongea lugha lakini nataka mpya nyingine, ile nimeiongea nimeizoea. Nataka niongee Kichina. Bwana asifiwe. Nataka niongee lugha ya malaika na kuconverse na malaika jioni ya leo. Na ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kufanya kitu jioni ya leo. Amen. So kabla ya kumpokea mtumishi wa Bwana, naomba nyosha mikono pale ulipo kwa dakika moja. Alafu mwambie Roho Mtakatifu ya kwamba upo tayari jioni ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba leo ukafanye kitu tofauti kwa maisha yangu. Nifanyike kile ambacho mtumishi wa Mungu umekiweka ndani yake kwa ajili yangu. Unajua Samueli hakuwa mfalme, lakini ndani yake kulikuwa kuna neema ya kuwafanya watu ambao ni watu wa kawaida kuwa wafalme. Neema itakayotusababisha kuteka miji, neema itakayotusababisha kuwa na macho yanayoona mambo ya ndani na ya rohoni, neema itakayotusababisha kuweza kudhihirisha uungu katika ulimwengu wa halisi, neema itakayotusababisha ya kwamba jamii zetu zote zikabadilika na Yesu akaonekana hata kwenye vijiji vyetu tunavyotoka. Mwambie Bwana, niko tayari jioni ya leo. Mwambie Roho wa Bwana, niko tayari jioni ya leo. Zeliabre de koshe velama anderebo kurabaha. Deprena mona koshe veliga aprande kela kela. Zone mantaya kore kaparada tela. Hatuna chochote cha kuogopa jioni ya leo, tuko nyumbani, tuko kwetu. Baba moyo wake umefunguka kwa ajili yetu kama wanawe. Barena kora koshanda para. Mwambie kama kuna kikwazo ama kizuizi chochote jioni ya leo kikaondoke. Niondolee vikwazo, niondolee vizuizi. Tunakupa sifa na utukufu na heshima Jehova. Asante Mungu wetu, kwa maana pekee wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaomba kama uko tayari pale ulipo, basi ukaweze kuinua mikono yako na kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Ngumo pamoja na mkalimani wake ndugu Joel Masha. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Amen. Nasema tuinue mikono yetu juu ya vichwa. Let's give the Lord Almighty a hand of praise and a shout offering.
Hallelujah.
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 Ah.
Glory to God. Hallelujah.
Hallelujah.
I have trained myself
Nimejifundisha
If it is to God, anything I do, be it a clap, be it a shout, be it a dance, be it an offering, it has to be the best.
Kama ni kwa Mungu, lolote ninalolifanya, kama ni kupiga makofi, kama ni kupiga shangwe, kama ni kucheza, kama ni kutoa dhabihu, lazima iwe iliyo bora.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, let's put our hands together for the Lord.
Tuweke mikono yetu pamoja kwa Bwana.
We are the Lord's gathering. Come on, let's appreciate His presence in our lives.
Sisi ni kusanyiko la Bwana, tumshangilie.
Thank you, mighty God.
Turidhie uwepo wake hapa. Asante Bwana mkuu.
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
I want you to make a prayer.
Nataka ufanye ombi.
My Father, give me an encounter tonight that I will talk about the rest of my life.
Baba yangu, nipatie utembezi wako leo, ili kwamba nikauzungumzie katika maisha yangu yote.
Give me an encounter tonight that will make my ministry to count.
Nipatie utembezi wako siku wa leo utakaosababisha huduma yangu iwe bora.
Give me an encounter tonight that will make my life to count.
Nipatie utembezi wako leo utakaosababisha maisha yangu yawe bora.
Do something in my life.
Fanya kitu maishani mwangu.
Lift your voice and make a prayer.
Inua sauti yako na ufanye ombi hilo.
Do something tonight.
Fanya kitu katika usiku wa leo.
Release something tonight.
Achilia kitu usiku wa leo.
Give me something tonight.
Nipatie kitu usiku wa leo.
Surprise something tonight that will change my life, that will turn my life around.
Nishangaze na kitu leo litakalobadilisha maisha yangu, itakaogeuza maisha yangu.
Lift your voice and make the prayer.
Inua sauti yako na ufanye ombi hilo.
Shakata barakabade, zepremonda gabide, kelebelebo shaparindeza, paros kapande getaya, lepredos kaminde, karoza paragataha.
Rekata mababonde lebraha shilibrihidi na badadas lakato brekadabadadas zepredebere lunte brekata paposha zakapatante lebekedia.
You can speak in another tongue.
Kama unaweza kunena kwa lugha,
Open your mouth and release a tongue.
fungua kinywa chako na uachilie ndimi, unene hadi uhisi
Speak until you feel there is a new vocabulary on your tongue.
ya kwamba kuna matamshi mapya katika kidimi yako.
Speak until you feel something is on the language you're talking about.
Itamke mpaka uhisi kuna kitu ambacho kinatoka katika ndimi yako.
Open your mouth. Don't speak in English.
Fungua kinywa chako, usiongee Kizungu,
Don't speak in Dholuo. Don't speak in Kikuyu.
usiongee katika lugha yako ya mama, usiatuneni katika lugha yetu ya wazazi, lakini tunanena na lugha ya baba yetu.
We are not speaking in our mother tongue. We are speaking with our father tongue.
Liba baba hada marada babosha zete lebrekene manta dabash mare papatonte lekata shade barada deskas.
Zegabagadebelegadabataya. Baros kemande reboshkade. Parus kinande kadiazokia. Pesharagadabahatai. We thank you, mighty God.
Tunakushukuru Mungu mkuu, kakifanye kile unachoweza pekee kukifanya.
Do what you can do. Take the stage and glorify yourself.
Uchukue hatamu na ukajitukuze.
Unworthy as I feel,
Kama nilivyo mimi sistahili,
use me to be a blessing.
nitumie niwe wa baraka.
In the name of Jesus, glorify yourself.
Kwa jina la Yesu, jitukuze mwenyewe.
Give me the tongue of the wise,
Nipatie ulimi wa wenye hekima
the lips of the prudent.
na ndimi ya wenye busara,
At the end, we will not tamper with your glory.
na katika hatamu hatutaingilia kati na utukufu wako.
In Jesus' mighty name, shout an amen.
Kwa jina la Yesu lililokuu. Amen.
Shout an amen.
Amen.
I want you to look for 5 prophetic people.
Nataka watafute watu watano walio wa kinabii,
Amen. You can high five or high ten them as you prophesy.
alafu wapatie tano ya juu ama 10 za juu kitabiria.
And this is what you will say to them.
Na hivi ndivyo utakavyowaambia, ngoja.
This is the last time you are seeing me this way.
Na hii ndio mara ya mwisho unaniona jinsi nilivyo, na siku nyingine utakaoniona utaisikia ushuhuda wangu.
The next time you see me, you shall hear my testimony. The next time you see me, you shall see the miracle.
Mara nyingine utakaoniona utaona muujiza.
Come on, go to 5 people. This is the last time you are seeing me this way.
Endea watu watano waambie, huyu ndio mara ya mwisho unaniona nilivyo.
Something is going to happen tonight.
Kitu kinaenda kutendeka usiku huu
In the name of Jesus.
kwa lile jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa lile jina la Yesu.
Let's appreciate the praise and worship team.
Tuwaridhie kikundi cha sifa.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Thank you for ushering us and creating an atmosphere
Asante kwa kutuingiza na kututengenezea mandhari ili tupokee baraka zetu.
for our blessing. You may take your seats, or you can sit in heavenly places.
Mnaweza kutoa viti vyenu, ama pia mnaweza kaa katika mahali pa mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will help us.
Bwana atatusaidia.
Before we get to the impartation service,
Na kabla tuingie katika ibada ya mpachiko,
I want to share with us briefly.
ningetaka kushiriki nasi kwa kifupi.
And I would that you open up your heart
Ninataka mfungue mioyo yenu
every time God wants to help us.
kila wakati Mungu anataka kutusaidia,
He sends forth his word.
analituma neno lake.
Paul says, I commend you to God.
Paulo akasema, nami ninawapeana kwa Mungu.
That is Acts chapter 20 and verse 32.
Hiyo ni Matendo 20:32.
Mommy, you're welcome.
Mama, umekaribishwa.
The Bible says, I commend you to God
Biblia linasema, basi nawaweka katika mikono ya Mungu
and to the word of his grace.
na kwa neno la neema yake.
The word carries grace.
Neno limebeba neema.
The word is a container, a carrier of grace.
Neno ni chombo kilichobeba neema,
And that grace is able to build us
na neema hiyo iko na uwezo wa kutujenga
and to release our inheritance.
na kutuachilia ule urithi wetu.
So Paul says, I commend you to God and to his word, the word of his grace, which has the ability, the capability
Kwa hivyo Paulo anasema, ninawaweka kwa Mungu na katika neno lake, lile neno la neema yake lililo na uwezo na ule ukuu ama uwezo ya kuwajenga
to build you and give you an inheritance among them that are sanctified.
na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa.
So as the word comes forth, something is happening.
Kwa hivyo neno linapotoka, kitu fulani hutendeka.
Ezekiel chapter 2 verse 2.
Ezekieli 2 mstari wa 2, Biblia linasema,
The Bible says, and the Spirit entered me
naye Roho akaniingia wakati neno liliponijia.
while the word came to me. The Spirit, and there is an impartation that happened.
Kunao mpachiko unaotendeka,
There was a release that took place when he spoke to me.
kuna kuachiliwa kulifanyika aliponinenea.
So as the word is coming forth, I believe you will be built up.
Kwa hivyo Biblia linapokujia, ninaamini kwamba mtajengeka.
It is my prayer that you shall carry something home.
Ni ombi langu ya kwamba mtabeba kitu mkienda nyumbani.
Altar is where lives are altered.
Madhabahu ni mahali ambapo roho ama maisha hubadilishwa.
We shall not go home the same way.
Hatutaenda nyumbani tulivyokuja.
We shall not go home empty.
Hatutaenda nyumbani kitupu.
Something will take place.
Kitu kitatendeka.
Briefly, before we have the impartation,
Kwa kifupi, kabla tuwe na ibada ya mpachiko, ninashiriki nasi
I'm sharing with us on what I call the platforms of impact.
kwa kile ninachokiita jukwaa la mpachiko.
The platforms of impact.
Jukwaa la mpachiko.
God has called us for impact.
Mungu ametuita tuwe na mpachiko.
Our end is glorification.
Mwisho wetu ni kutukuka.
He called us to glorify us.
Alituita ili atutukuze.
So we have been called for impact.
Kwa hivyo tumeitwa tuwe na mpachiko.
And I would want you to give me your undivided attention
Nami nataka unipatie umakinifu wako usiogawika,
so that you may be able to hear what the Spirit is saying to us.
ili muweze kusikia kile ambacho Roho anatunenea.
As I am sharing with us, to some it will be prophetic.
Ninaposhiriki nasi, kwa wengine itakuwa kinabii,
To some it will be an instruction for you to obey.
kwa wengine itakuwa ni maagizo kwako wewe kuyatii,
To some it will be the key that will unlock the impact we are talking about.
kwa wengine wenu utakuwa ni ufunguo wa kufungua mpachiko wa Mungu maishani mwenu.
Because the word of God is for our instruction.
Kwa maana neno la Mungu ni kwa maagizo yetu.
Amen.
Amen.
Lord's gathering, are we together?
Je, tuko pamoja?
Hallelujah.
Hallelujah.
So there are 7 questions
Kwa hivyo yako maswali 7 lazima tuyajibu
we must answer for us to have the impact.
kwetu sisi tuwe na mguso wa mampachiko.
Please, hata kama sina point. Iko point.
Amen.
Unajua venye unaniangalia namna hivi ni kama niko mbali bado sijakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. There are 7 questions we must answer.
Yako maswali 7 lazima tuyajibu.
And we shall visit the questions.
Nasi tutayatembelea maswali haya,
And you must get an answer.
nawe lazima upate jibu yao.
Once you answer all of them,
Utakapojibu maswali yote haya,
you are positioned for impact.
basi wewe umesimama kwa nafasi kupata mpachiko.
Number 1, who am I?
Wa kwanza, mimi ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
What is my assignment?
Kazi yangu hapa duniani ni gani?
What is my vision?
Maono yangu ni yapi?
My name is Anthony Ngumo.
Jina langu ni Anthony Ngumo.
There are many Anthony Ngumos.
Wako wengi ma Anthony Ngumo.
Which one is this one?
Na huyu ni yupi?
Knowing That helps you.
Ukitambua hilo litakusaidia.
If you answer the question of identity,
Ukishajibu hili swali la utambuzi,
you have started your way to impact.
ushaanza safari yako kuingia katika mpachiko.
If you don't know who you are,
Ikiwa haujui wewe ni nani,
how will you lead us?
je, utatuongozaje?
If we have crisis on this factor,
Ikiwa tuko na Kristo katika jambo hili,
then we shall have crisis in destiny.
ikiwa tuko na majanga katika jambo hili, tutakuwa na majanga hata katika hatima.
In John chapter number 1, please, you can make notes, it will be a blessing to me.
Yohana mlango wa kwanza, kama unaweza kuwa nakili mahali utakuwa wa baraka kwangu.
From verse number 19
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 19 hadi 23.
to verse number 23. They came to John the Baptist.
Wakamjia Yohana Mbatizaji,
They were sent by the priest and the Levites.
walikuwa wametumwa na Wayahudi.
Go and ask John the Baptist,
Endeni mkamuulize Yohana Mbatizaji, wewe ni nani?
who are you? Look at verse 20.
Angalia mstari wa 20.
He confessed and he did not deny.
Naye akakiri wala hakukana.
This was the confession.
Na hili ndilo kukiri kwake, kwamba mimi siye Kristo, ninajijua mimi ni nani, mimi siye Kristo.
I am not the Christ. I know who I am. I am not the Christ. In verse 21, they asked him then, who are you?
21, wakamuuliza, ni nini basi wewe?
Are you Elijah?
Je, wewe Elia?
Are you one of the prophets?
Je, wewe ni mmoja wa manabii?
He said, no.
Akasema la hasha.
22.
22, basi wewe ni nani?
Who are you? Give us an answer so that we may answer they that sent us.
Utupe majibu ili kuwapelekea wale waliotutuma.
What do you say about yourself?
Je, wewe unasema ni nani?
In verse 23, he said, I am the voice of one crying in the wilderness.
23, akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani,
Make straight the way of the Lord.
inyosheni njia ya Bwana,
As Isaiah prophesied, I am not that prophet.
kama vile alivyonena nabii Isaya. Mimi si huyo nabii, mimi si Kristo, ninajijua mimi ni nani.
I am not the Christ. I know who I am. I am a voice.
Mimi ni sauti, ninaijua kazi yangu ni kutayarisha njia ya Bwana.
I know my assignment is to prepare the way of the Lord. Impact begins there.
Mpachiko huanzia hapo.
Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu hapa?
In Galatians chapter 2 verse 7,
Wagalatia 2 mstari wa 7, Paulo anasema
Paul is saying, now the gospel, on the contrary, the gospel for the circumcision was committed to me.
sorry. Okay.
The gospel of uncircumcision was committed to me.
Bali kinyume cha hayo, ule injili ya kutahiriwa ilipewa mimi,
And the gospel of circumcision was given to Peter.
na injili isiyo ya watahiriwa ilipewa Petero.
So this is my assignment.
Kwa hivyo hii ndiyo kazi yangu,
This is what I have been called to do.
hiki ndicho kile nilichotumwa nifanye.
I know my boundaries.
Ninajua mipaka yangu, ninajua mimi ni nani.
I know who I am. I am sent to the uncircumcised
Nimetumwa kwa wale ambao hawakutahiriwa na Petero kwa waliotahiriwa.
and Peter to the circumcised. Look at verse number 8.
Angalia mstari wa 8.
The one who worked powerfully in Peter
Maana yule aliyetenda kazi kuu ndani ya Petero
for the apostleship of the circumcised
ili kwa kazi ya utume kwa waliotahiriwa ndiye yule yule
is still the same that is working effectively
anayetenda kazi, anayeniwezesha ndani yangu kwa kutumia wale mataifa.
towards the Gentiles. In other words, I am called for this.
Kwa maneno mengine, nimeitiwa hili na wao wameitiwa hayo.
They are called for that. They are not me.
Wao si mimi na mimi si wao.
I am not they. I know myself.
Ninajijua,
I know what was committed to me.
ninajua kile nilichopewa,
I know what I'm in this earth to perform.
ninajua nilichokuwa hapa duniani kukitenda.
I pray for everybody here.
Naombea kila mmoja hapa,
May God show you the real you.
Mungu akuonyeshe wewe ni nani.
Most of us, we are not how we are right now.
Wengi wetu hatuko vile ambavyo tuliumbwa tuwe.
I pray that God will show you who you are.
Ninaomba Mungu akuonyeshe wewe ni nani, nawe utajitambua upya, maana mpachiko huanzia hapa.
You will rediscover yourself. Because impact begins here. Am I talking to someone here? In 1 Corinthians 15 verse 41,
Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 40, Biblia linasema
the Bible says, there is one glory of the sun
Kuna moja ya utukufu wa nyota wa jua,
And there is another glory of the moon.
na fahari nyingine ya mwezi,
And another glory of the stars.
na fahari nyingine ya nyota.
For one star differs in glory with the other.
Maana iko tofauti ya fahari kati ya nyota na nyingine.
I am not you, you are not me.
Mimi si wewe na wewe si mimi.
You may be the moon, you may be the star, I am the sun.
Unaweza kuwa wewe ndiwe mwezi ama nyota, mimi ni
We differ from glory.
tunatofautiana katika utukufu.
Now, from this scripture, it is said to me,
Na katika kifungu hiki inanithibitisha ya kwamba mimi si kama hao.
I am not like them. They will not put pressure on me.
Hawataniwekea msukumo.
If I cannot do what they are doing, it's because I don't have capacity for it.
Ikiwa siwezi fanya wanachokifanya ni kwa sababu sina uwezo wake.
In Matthew 25 verse 14,
Mathayo 25 mstari wa 40, mstari wa 14, Biblia linasema, naye akawapa.
the Bible says, and he gave them, a man traveling to a far country,
Mtu akawa anasafiri anaenda mbali,
he gave them talents.
akawapatia
Talent.
talanta
According to their several abilities.
sawa sawa na uwezo wao.
25:14.
25 mstari wa 14,
According to their several abilities.
kulingana na uwezo wao.
The one who was given 5, it was because of his capacity.
Yule aliyepewa 5 ni kwa sababu alikuwa na uwezo huo.
The one that was given 2, it was because of capacity.
Aliyepewa 2 ni kwa sababu ya uwezo wake.
The one that was given 1 was because of his capacity.
Na yule aliyepewa 1 pia ilikuwa ni kwa sababu ya uwezo wake.
If you have 5, do the work that will show you have 5.
Ikiwa uko na 5, fanya ile kazi itakayoonyesha uko na 5.
If I have 1,
Ikiwa niko na 1,
there is another glory of the sun.
kuna utukufu mwingine wa jua.
If I have 1, I will be faithful with the 1.
Ikiwa niko na 1, nitakuwa mwaminifu kwa ile 1.
I will not kill myself.
Sitajiua.
If I cannot fill Kasarani Stadium,
Ikiwa siwezi jaza kiwanja cha Kasarani,
at least I can fill one street in Korogocho.
lakini pia ninaweza jaza kinjia moja hapa Korogocho.
This is the ability I have.
Na huu ndio uwezo nilio nao.
Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu?
Oh, I don't like the way you're saying. Am I talking to someone here?
Ama
You must know who you are.
lazima ujue wewe ni nani.
In Exodus 18 verse 21,
Kutoka 18:21,
some were captains of thousands,
wengine walikuwa wakuu wa maelfu, na wengine wa mamia, na wengine wa 50.
others of hundreds, others of fifties. Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu?
According to their capacities.
Sawa sawa na uwezo wao.
So I know myself.
Kwa hivyo ninajijua.
So my own is I start here
Kwa hivyo kazi yangu ni kuanza hapa
and grow it to become what God wants it to grow.
na nikuwe niwe vile ambavyo Mungu anataka niwe.
Question number 2.
Swali la pili, baada ya kujijua, Mungu ameniitia hiki, na hii ndio kazi yangu, na hii ndio kusudi langu, na hivi ndio sababu ya kuzaliwa kwangu.
After I have known myself, God has called me for this. This is my assignment. This is my purpose. This is why I was born. Question number 2.
Swali la pili,
What do I have?
je, niko na nini?
What do I have?
Je, niko na nini?
What product has God given me
Niko na tunda gani ambalo Mungu amenipa
so that I may be successful on my journey?
ili niweze kuwa kufanikiwa katika safari yangu?
What product has God given me
Niko na kitu gani ambacho Mungu amenipa
to trade in the market of life?
ili niweze kuifanyia biashara katika maisha?
Because everybody has something.
Maana kila mtu ako na kitu.
There is nobody that is empty.
Hakuna mtu aliye kitupu.
As long as you're breathing in and breathing out, you carry something.
Bora tu unapumua ndani na nje, unakibeba kitu.
Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu?
Nobody is empty.
Hakuna aliye kitupu.
In the place of destiny, all of us, we are loaded.
Katika mahali pa hatima sote tumejazwa.
To Solomon, he gave him wisdom.
Kwa Solomoni alimpatia busara, kwa Daudi akampatia rehema, kwa mitume ilikuwa ni nguvu, kwa Paulo ilikuwa ni neema kuu.
To David, he gave him mercy. To the apostles was power. To Paul was great grace. You carry something.
Wewe pia unabeba kitu.
I'm talking to somebody here.
Na ndani ya mtu hapa unabeba suluhisho kwa shida katika kijiji chako.
You carry a solution to a problem in your village. You carry a solution to the generation we have today.
Unalibeba suluhisho la kizazi tulicho nacho leo.
You have something.
Uko na kitu.
When the oil comes upon you, it will bring it out.
Mafuta yanapokujia itakitoa hicho kitu nje.
As you go where you are coming from, the devil will apologize.
Unaporudi kule ulikotoka, shetani ataomba udhia.
The way you're looking at me, I don't like it.
Ay, ay, ay.
Sema amen ya afya.
Amen.
What has God given me to maximize my assignment?
Mungu amenipa nini ili niweze kukitumia kikamilifu kwa kazi yangu?
What has God given me to trade in my generation?
Mungu amenipa nini ili kukifanyia biashara katika kizazi changu?
In 2 Kings chapter number 4,
Wafalme wa Pili mlango wa 4,
the Bible says the man died.
Biblia linasema yule mtu akafa,
And the Bible says he had a debt.
na Biblia linasema alikuwa na deni.
And then the Bible says the debtors came, the creditors, to take the children, that the sons may work for them
Alafu Biblia linasema wanaomdai wakaja wakachukua watoto ili hawa watoto wakawatendee kazi mpaka pale lile deni litakalolipika.
until the debt is paid. The woman knew, I will go to the prophet.
Yule mwanamke akajua nitamwendea nabii.
His idea. And then he got to the prophet
Alafu akaendea nabii
and narrated the story.
na akaeleza ile story.
Instead of the prophet giving her money,
Na badala ya yule nabii kumpatia fedha yule mwanamke, nabii akamuuliza, uko na nini katika nyumba yako?
the prophet asked her, what do you have in your house? What do you have in your house?
Uko na nini katika nyumba yako?
And the woman said, I have nothing.
Na yule mwanamke akasema, sina kitu.
But there was something in the house.
Lakini kulikuwa na kitu nyumbani mwake.
But what was in the house looked like nothing.
Lakini kile kilichokuwa katika nyumba yake kilionekana kama si kitu.
We are in the Lord's Gathering Sanctuary.
Tuko katika kanisa mahekalu la Lord's Gathering, na katika nyumba hii kuna kitu.
In this house, there is something. In this house, there is something.
Katika nyumba hii kuna kitu
It may not look like it, but after the anointing tonight, it will manifest.
kinaweza kosekana kuwa hakionekani, lakini baada ya upako usiku huu kitadhihirika.
The way you're saying your amen.
Amen.
After their oil tonight, the evangelist will come forth.
Nasema baada ya mafuta usiku huu uinjilisti ataonekana, na ule mhuduma kiongozi wa ushirika ataonekana.
The fellowship leader will sprout up. There will be something that will bring you out.
Kuna kitu kitakachokutoa.
Now, according to the woman, there is nothing.
Sasa kulingana na yule mwanamke hakuna kitu.
There was oil. And then she says, save a pot of oil.
Alafu akasema ni chupa tu cha mafuta.
Now, what was in the house
Sasa ni nini kilichokuwa katika nyumba?
was enough.
Kilichokuwa katika nyumba kilikuwa kinatosha.
When harnessed, was enough to bring the woman out of her debt
Kilikuwa kinatosha kumtoa yule mwanamke katika deni
and impact her life totally.
na lilete mpachiko ama mageuzi ya maisha yake kikamilifu.
But she never saw it as anything.
Lakini hakuona kama ni kitu.
With the oil, the husband died.
Na mafuta yakiwepo bado mumewe akafa.
The oil was there, and the husband was in debt.
Mafuta yalikuwa pale na yule mume wake alikuwa katika madeni.
The oil that could have removed the husband from his debts,
Mafuta ambayo yangemtoa mume wake katika madeni yalikuwa bado pale,
it was still there. But he never knew it was there.
lakini pia yeye hakujua kuna mafuta.
May God reveal to all of us what we have.
Mungu atufunulie sote kile tulicho nacho.
May God reveal to all of us what is in this house.
Mungu atufunulie sote ni nini kilicho katika nyumba hii.
There are billionaires here.
Kuna mabilionea hapa, lakini hawakai kama mabilionea.
They don't look like billionaires. There are mighty men around here.
Kuna watu wakuu ndani hapa, lakini hawakai kana kwamba ni wakuu.
They don't look like they are mighty. The oil will single you out.
Mafuta yatakutambua.
The way you're looking at, I don't like the way you amen is.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
There is something. Ebu chapa coffee. Oh, si coffee. High five aliye karibu naye mwambie niko na kitu. Niko na kitu.
Niko na kitu.
Niko na kitu. Niko na kitu. Niko na kitu.
Yes.
Number 3.
La tatu,
What don't I have?
ni nini ambacho sina?
I have this.
Niko na hiki.
What don't I have?
Na ni nini ambacho sina?
Because you don't have everything.
Maana siku watu uko na kila kitu.
No man in the world today has everything.
Hakuna mtu duniani leo ako na kila kitu.
You have something, but you don't have everything.
Uko na kitu na bado wewe hauna kila kitu.
What you don't have is what you should look for.
Kile ambacho huna ndicho ambacho nakupasa ukitafute.
What you don't have, and you need it in destiny, you need it for your establishment, is what you need to look for.
Kile usichokuwa nacho na unakihitaji kikupeleke kwa hatima, unakihitaji ili uthibitike, ndicho unachohitaji kukitafuta.
Am I talking to someone here?
Na nena na mtu kweli.
In Exodus chapter number 31
Kutoka 31 na mstari wa kwanza,
and verse number 1.
God has given Moses a vision.
Bwana anampatia Musa maono.
So Moses has a vision,
Kwa hivyo Musa ana maono,
but he doesn't have what it takes for the vision to stand.
lakini hana kile kinachohitajika ili haya maono yasimame.
So God says to him, you have the vision, but you are not an architecture.
Kwa hivyo Mungu anamwambia uko nayo maono, lakini wewe siye mbunifu, si yule engineer.
You are not an engineer. You have a vision, but you lack capacity for this.
Wewe uko na maono, lakini unakosa uwezo kutimiza hili.
I have filled one man by the name of Bezalel.
Nimemuita mtu mmoja kwa jina Bezaleli.
Verse number 3, with the Spirit of God.
Mstari wa 3, huyu mtu ako na roho wa Mungu.
The Bezalel was still in the church.
Na yule Bezaleli alikuwa kule nyumbani.
Bezalel was in the house.
Bezaleli alikuwa nyumbani,
And Moses never knew he was there.
na Musa hakujua kuwa alikuwa pale.
May God reveal the Bezalel that are in this house.
Mungu afunue mabezaleli katika nyumba hii.
I have filled with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, in all manner of workmanship.
Nimemjaza na roho wa Mungu na hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
This man has what you don't have.
Huyu mtu ako na kile usichokuwa nacho.
What you need, Moses, is hidden in a Bezalel.
Unachokihitaji wewe Musa kimefichika ndani ya Bezaleli.
I pray for every Moses here.
Ninamwombea kila Musa hapa, lolote usilokuwa nalo Mungu akuletee Bezaleli.
Whatever you don't have, may God bring you a Bezalel. Your amen is looking for my trouble.
Amen.
Let me hear your loudest amen.
Amen.
More God was particular.
Mungu alikuwa amelenga shaba
What Moses needs
ya kwamba Musa anachohitaji ni kitu ambacho ni cha ujuzi.
is something professional. Time has come.
Wakati umefika,
We are not going to work with everybody.
hatutaenda kufanya kazi na kila mtu.
We will work with the people that God has polished.
Tutatenda kazi na watu ambao Mungu amewachonga, watu walio na ujuzi.
Men that has skill. Mpaka wakifanya hiyo kitu unaona imefanywa na watu.
Amen.
Not they are available.
Si wanaopatikana, hapana, watu walio na uwezo
No. Men with capacity are your addition, value addition human beings.
na watu ambao wanaleta
Assets, not liabilities.
watu ambao ni bora zaidi wanahitajika, si watu mizigo.
There is a place ministry calls for the professionals.
Kuna wakati ambapo huduma unahitaji watu walio na taaluma.
As powerful as Jesus was,
Yesu alivyokuwa na nguvu,
in Matthew chapter 4 verse 18,
Mathayo 4 mstari wa 18,
he needed a Peter.
bado alimhitaji Petero.
The Bible says he called some people to be with him.
Biblia linasema akaita watu kadhaa wawe naye.
So he knew this is, I know what I am.
Kwa hivyo akajijua, anajua yeye ni nani,
I know what I don't have.
na pia ninajua kile ambacho sina.
I don't have a Matthew.
Sina Mathayo, sina Luka ambaye ni daktari.
I don't have Luke, a doctor. And then he went looking for them.
Alafu akaenda kuwatafuta.
Are you aware there are people who volunteered
Je, unajua kuna watu waliojitolea
and Jesus never needed them?
na Yesu kamwe hakuwahitaji?
Ya, mtu anakuja kusema kutoka leo pasi nitaenda na wewe kwenye Yesu akamwambia huyu jamaa alitolewa mapepo, alikuwa anaishi milimani, anafungwa na manyororo, anavunja. Alikuwa na mapepo inaitwa Legion. Legion. Alipotolewa mapepo akamwambia Yesu, nimejitolea, ninaenda na wewe kwenye unaenda. Yesu akamwangalia akasema, okay, sio shida. Kulingana na Yesu anajua sikuhitaji wewe. Nikienda na wewe hauna kwa kukaa. Utahitaji nikulipie rent. Hauna chakula. Utaniambia sijui pasa sijakula. Akasema mimi siendi na wewe. Enda utoe ushuhuda. Kuna wale njoo na kuna wale enda utoe
Ushuhuda.
Yani sikuhitaji. All right. But when he came to Luke, he saw a doctor and he said, this man. When he came to Matthew, he saw an accountant. He said, this man. Because he has what I don't have.
Manake wako na kile ambacho sina.
You are not called to move with everybody.
Haukuitwa utembee na kila mtu.
Amen. Zikawa nadra. Unajua sasa hii kanisa haipeagi watu chakula. Unajua kama tungeenda ile ya bypass, unajua kule watu, my friend.
Niachane na hiyo. Kenya wacha niseme. Unajua kwa nini Yesu alimuita mpaka Judas? Judas akawa kwa timu yake. Ni kwa sababu alijua atahitaji kusalitiwa. Na Peter hawezi msaliti. Luka hawezi msaliti. Na akijiua basi hiyo mission yake ya kuokoa ingeangulia pale. So akichagua alijua ninakuhitaji Judas kwa sababu nitahitaji msaliti. Come into my team. Uliza jirani yako unahitaji nani?
Nahitaji nani?
Genesis 14:14.
Mwanzo 14:14.
Wakati Abraham discovered that Lot was taken captive,
Alipotambua kwamba Lutu ametekwa nyara,
alichukua wanaume 318. Not everybody. Twende tukanusuru, tukaokoe huyu jamaa. In 2 Samuel 23,
Samueli wa pili 23
verse number 8 all the way to 39,
na mstari wa 8 hadi kule 38,
we see mighty men of David.
tunawaona wale wanaume wakuu wa Daudi.
Because you need what we call right relationships.
Maana unahitaji kile tunachokiita mahusiano ya sawa.
Question number 4.
Swali la 4.
There are 7 questions and then we pray.
Ni maswali 7 halafu tutaomba.
Where am I to do it?
Ni wapi ambapo nilitende kazi hii?
Is a question of location.
Hiyo ni swali la mahali.
Where am I to do it?
Ni wapi ambapo nitaitenda?
In the Bible, there were few famines.
Katika Biblia kulikuwa na kame chache.
There was the famine that was in the days of Isaac,
Kulikuwa na ukame katika nyakati za Isaka, katika nyakati za Yakobo na katika nyakati za Yusufu.
in the days of Jacob, and in the days of Joseph. Now all the famines,
Na kame hizi zote,
the instructions from God were different.
maagizo kutoka kwa Mungu yalikuwa tofauti.
Now, what God wanted to handle the famine was very different.
Na vile ambavyo Mungu alitaka hawa watu waishi katika ukame huu ilikuwa tofauti.
Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu?
So when famine came in the day of Isaac,
Ukame ulipokuja katika siku za Isaka,
like it was in the days of his father Abraham.
kama ilivyokuwa katika nyakati za baba yake Abrahamu.
In the days of his father, he was to move out of the country and go somewhere.
Nyakati wa baba yake alikuwa ni atoke aende nchi nyingine.
In the days of Isaac, the instruction was don't go to another country.
Nyakati za Isaka ile maagizo yalikuwa usitoke kwenda katika nchi nyingine.
Because your blessing is in a place.
Maana yake baraka zako ziko katika mahali,
There it is in a particular location.
zimeweka katika mahali maalum.
Isaac, everybody is going to Egypt
Isaka kila mtu anakimbilia Misri kwa sababu kuna ukame, lakini wewe utasubiri hapa.
because of the famine. But you shall tarry here. And the man tarried there.
Na yule mtu akakaa pale,
The Bible says the man began to prosper.
la Biblia linasema huyu mtu akaanza kufanikiwa,
The man continued to prosper until he was greatly prospered.
akaendelea na kufanikiwa hadi akawa akafanikiwa kikuu sana.
May you begin to prosper.
Na kuombea uanze kufaulu, endelea na kufanikiwa
May you continue to prosper until you are greatly prospered.
mpaka pale utafanikiwa kikuu, ukae mahali pale.
Stay in the land. Every major exploit is in a particular place.
Kila mlipuko mkuu uko katika mahali fulani.
The glory of the bird is in the air.
Utukufu wa ndege uko kule katika anga, utukufu wa samaki uko ndani ya maji,
The glory of the fish is in the waters. The glory of the lion is in the jungle.
na utukufu wa simba uko nyikani.
When Peter left doing ministry to the uncircumcised,
Wakati Petero aliacha kufanya huduma kwa wasiotahiriwa
and he began to teach and to preach in Jerusalem,
na akaanza kufundisha na kuhubiri Yerusalemu,
that was the end of his ministry.
hapo ndio ulikuwa mwisho wa huduma yake.
From there, he was preaching through letters
Kutoka hapo alikuwa akihubiri kupitia arafa,
because his impact was in a particular place.
kwa sababu mpachiko wake ulikuwa umelengewa mahali fulani.
In the Lord's gathering, our impact is in this house.
Na katika hii Lord's Gathering, mpachiko wetu uko katika nyumba hii.
The Lord will bless us here.
Bwana atatubariki hapa.
The Lord will grow us here.
Bwana atasababisha tukue hapa.
We are in that place.
Sisi tuko katika mahali pale ambapo Mungu ametuthibitisha hapa.
God has established us in this place. We shall take roots
Tutapeleka mizizi yetu ndani,
and we shall bear fruits upwards.
nasi tutatoa matunda tukipaa.
Let me hear your loudest amen.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
When you are in your location together with God,
Ikiwa utakuwa mahali ambapo Mungu alikuweka, hautakosa lolote.
you lack nothing. Isaiah 48 and verse 21.
Isaya 48 mstari wa 21.
When they thirsted not,
Hawakuwa na kiu
when he led them in the desert,
alipowaongoza jangwani,
he caused water to flow from the rocks.
alitoa maji katika miamba.
They thirsted not.
Hawakuwa na kiu, hawakuona njaa, wako nyikani jangwani, lakini hawakuwa na kiu.
They hungered not. They are in the wilderness, but they were not thirsty. The Lord fed them.
Bwana aliwalisha, Bwana akanyamazisha kiu yao kule jangwani.
The Lord quenched their thirst in the wilderness, as long as God had permitted it.
Bora tu Bwana ameruhusu.
I have seen people who have gone to Chicago
Nimewaona watu walioenda Chicago na hawana mzigo wowote,
and they have no cargo. They went to the UK and they are not okay.
na wakaenda kule UK na hawako sawa.
In Germany and they are jammed.
Wako Germany na wamejazwa jazwa tabu.
Hallelujah.
Wamekwamishwa. Thank you.
Number 5.
La tano,
When am I to do it?
ni lini ambao nilitende?
It's a question of timing.
Hili ni swali la nyakati.
God can call you,
Mungu anaweza kuita,
but he will commission you at a particular point.
lakini anaweza kukutuma kwa wakati fulani.
Moses knew,
Musa alijua
according to Acts chapter 7,
kulingana na kitabu cha Matendo mlango wa 7,
he knew his assignment and his calling.
alijua kazi yake na mwito wake.
He knew he was to deliver the children of Israel from bondage.
Alijua ni awakomboe wana wa Israeli kutoka katika kifungo.
One day he saw an Egyptian fighting an Israelite.
Na siku moja akamwona Misri akipigana na Mwisraeli,
And he knew, my assignment is to deliver the Israelite from their captivity. These guys.
na akajua kwamba kazi yangu ni wakomboa wa Israeli kutoka katika vifungo vya aina hii.
He tried.
Akajaribu,
It was not the time.
haukuwa wakati,
He would have died that evening.
angekufa katika siku hiyo.
How many Egyptians could have Moses killed to deliver the children of Israel?
Ni Wamisri. Kwa nini Wamisri wangapi ambao Musa angewaua ili kukomboa wana wa Israeli?
But when the time came,
Lakini wakati ulipofika,
Moses did not need to kill anybody.
Musa hakuhitaji kuua yeyote.
He just went and stood before Pharaoh.
Alienda tu akasimama mbele ya Farao, waachilie watu wangu waende, maana wakati umefika.
Let my people go. Because the time had come. It is a question of timing.
Ni swali la wakati.
Mtoto akitoka kwa tumbo na miezi 5, si ati amefikia wakati wa kutoka.
No.
Unaniangalia. Are you getting what I'm talking about?
Yes, sir.
Ule mwingine akikaa kwa tumbo azaliwe after 9 months. Mwenye alitoka miezi 5 si first born.
Okay.
Ni timing. Unaweza ukupakwa na mafuta, lakini kuna wakati wa commissioning.
Amen.
Kuna wakati wa kutoka.
Yes.
Unaweza kaa hapa na unakanyangiwa mpaka unasikia uko na kitu ya kusema na hatuioni. Unasikia uko na moto unawaka, yani burning in your bones. Hatukupatii nafasi mpaka ya ushirika. Mpaka mwenye amepatiwa nafasi inakaa kana kwamba ni wewe ungepewa, ingekuwa powerful, but you know it is not your time.
Si wakati wako.
Kuna wakati.
Oh yes.
Keep developing yourself.
Endelea kujijenga.
Keep building yourself.
Endelea kujifanya bora.
When you are pregnant, we will know.
Ukiwa na mimba tutajua.
You don't need to tell us, it will show.
Hauhitaji kutuambia, itajionyesha.
In John 6:15, when Jesus perceived they were to make him king
Wakati Yesu alitambua kuwa hawa ni wanataka kumfanya mfalme kwa lazima, akakimbia.
by force, he ran away. Alijua, I am the king, but it is not time. He ran away.
Si wakati wangu, akakimbia.
In Luke chapter 1, verse 8,
Luka 1 mstari wa 18.
the child grew in the wilderness.
Yule mtoto alikuwa nyikani,
He waxed strong in the wilderness until the time of his manifestation.
akakuwa mkuu nyikani hadi ile siku ya kudhihirishwa kwake.
Number 6, who has this impact I'm talking about?
La sita, ni nani aliye na huu mpachiko ninaoongelea?
I am called for impact.
Nimeitwa kwa mpachiko.
Who has it?
Ni nani aliye nao?
It is the question of mentorship.
Ni swali la kufunzwa.
Ecclesiastes chapter 1 verse number 9. What Ecclesiastes 1:9.
Mhubiri 1:9, Ecclesiastes pastor.
Okay. The thing that has been is what will be.
Kile kitu ambacho kimekuwa yatakuwako.
There is nothing new under the sun.
Hakuna jambo jipya chini ya jua.
What you are trying to do, someone else has done it.
Kile unachojaribu kukifanya mtu mwingine ashakifanya.
You don't need to start and make mistakes they did.
Hauhitaji kuanza ili ufanye makosa waliotenda wao.
You just need to go to them that are making impact
Inakuhitaji uwaende wao wanaofanya mpachiko na ujifunze kutoka kwao.
and learn from them. By learning from them, you avoid their mistakes.
Na unapojifunza kutoka kwao unaepuka makosa waliofanya.
They will tell you in this road, enda pole pole.
Watakwambia katika njia hii enda pole pole.
Pale kuna bend.
Aha.
Hapo kuna ma potholes.
Aha.
Utagonga mwamba.
Yes.
Because they have gone, they made mistakes you will never go.
Sababu wao walifanya makosa ili wewe usipitie.
If you are not mentored, you get tormented.
Ukikosa kufunzwa utateseka.
We talk of Apostle Paul
Tunanena kuhusu Mtume Paulo na mpachiko wake,
and his impact, but we don't talk of Ananias, his mentor,
lakini hatuongelei kuhusu Anania mkufunzi wake,
the one who lays hands on him.
yule aliyemwekelea mikono.
Who lays hands on you?
Ni nani anayekuwekelea mikono?
Your head is not for everybody.
Kichwa chako si cha kila mtu.
No matter how anointed they are,
Haijalishi wamepakwa namna gani,
whether they are from Ghana or from Nigeria,
wawe wametoka Ghana ama Nigeria,
your head should not be available for every apostle in the city.
kichwa chako kisipatikane kwa nabii yeyote hapa mjini,
Because you may receive things that are not from God.
maana unaweza pokea vitu ambavyo si vya kwa Mungu.
The gift can be deceptive.
Kipaji kinaweza kukudanganya.
We don't know them by their gifts.
Hatuwajui kwa vipaji vyao,
We know them by their fruits.
tunawajua kwa matunda yao.
The fruit cannot lie.
Tunda haliwezi danganya.
A bad tree cannot give forth good fruit.
Mti mbaya hawezi toa matunda mazuri,
And a good tree cannot bear forth bad fruit.
na mti mzuri hawezi toa matunda mabaya.
The Ananias laid hands on him.
Anania alimwekelea mikono, na mikono ilipowekwa,
And when the hands were laid, scales fell from the eyes.
magamba yakatoka katika macho yake.
Apostle Paul never knew he had scales in his eyes
Mtume Paulo hakujua kwamba kuna magamba katika macho yake mpaka pale mkufunzi alipokuja akamwonyesha njia ya huduma,
until when a mentor stepped in. He showed him the way of ministry, directed him and sharpened him to hear the voice of God.
akamwelekeza na kumnyorosha jinsi ya kusikia sauti ya Mungu.
Ananias is the pastor of Apostle Paul.
Anania ndiye mchungaji wa Mtume Paulo.
Hebrews chapter 6 verse 12.
Waibrania 6:12.
Do not be slothful, but followers of them who through faith have obtained promises.
Msiwe walegevu, lakini muwafuate na kuwaiga wale ambao kupitia imani waliipokea ahadi.
Not those, don't follow those that are explaining.
Si uwafuatilie wale ambao wanajua kueleza, lakini wale ambao washawaipata tayari.
Those who have obtained. Hallelujah.
Amen.
Finally, number 7.
Na la mwisho, jambo la saba,
What is the price?
na ile gharama ni ipi?
What is the price I have to pay
Na gharama ni ipi ambayo inanipasa nilipe ili nipate mpachiko huu?
for this impact? What cost? What will it cost me?
Itanigharimu nini?
Because there is no impact without cost.
Kwa sababu hakuna mpachiko pasipo kulipa gharama.
If we will make impact,
Ikiwa tutaleta mguso,
then we will pay a cost.
basi lazima tulipe gharama.
Hata kama sina point.
Amen.
Hapo pa kulipa gharama hatuondokei. In the supermarket of impact,
Katika lile soko la mpachiko,
everything has a price tag.
kila kitu liko na gharama yake.
If you can pay for it,
Ikiwa utaweza kuilipia, unaweza kuitoa uende nayo nyumbani.
you can take it home. Enda mahali magari inauzwa na wenye wanauza magari, utaona gari ya bei hii, gari ya bei hii, gari ya bei ile.
Oh yes.
Everything has a price in destiny. Everything has a price.
Kila kitu katika hatima liko na gharama ya kulipia.
The question is, can you pay for it?
Na swali ni, je, unaweza kulipia?
Can you afford it?
Je, unaweza kulipia hiyo?
If you can pay for it, you can take it home.
Ikiwa unaweza kulipia, unaweza itwaa uende nayo nyumbani.
Nobody sleeps and wakes up first class.
Hakuna anayelala na amke katika klasi ya kwanza.
Ni mtu mmoja alilala siku moja na akaamka akiwa mtu mkubwa, Adam. Mungu akagairi.
Akasema ameamka mwanaume na ndevu, meno 32 na ameoa. Akasema sitarudia hii makosa. Lazima azaliwe, atambae, aanze kujifunza kukanyanga, akue. Luke 2:50, 40 and verse 52. Anasema and the child grew. Lazima aende through process, aende through process.
Aha.
Si ati alale amke, no. Kuna cost ya kulipa.
Kuna gharama ya kulipa.
Ambia jirani yako kuna gharama ya kulipa.
Kuna gharama ya kulipa.
Sema, mwambie tena kuna gharama ya kulipa.
Kuna gharama ya kulipa.
Isaiah 66 verse 8. Who has heard such a thing?
Isaya 66 Biblia inasema nani amesikia jambo hilo?
Who has heard such things?
Nani alisikia jambo hilo?
Can the earth be brought forth in one day?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Shall a nation be born at once?
Taifa laweza zaliwa mara?
Asema no.
Hapana.
As soon as Zion travails,
Maana Sayuni mara alipoona utungu.
if Zion can pay the cost,
Ikiwa Sayuni anaweza kulipa gharama,
if Zion can pay the price, she can have her children.
ikiwa Sayuni anaweza ilipa gharama, anaweza zaa watoto wake.
She can have her children.
Anaweza zaa watoto wake.
In Luke 14 verse 17,
Luka 14 mstari wa 17.
all things are ready.
Mambo yote yako tayari.
All things are ready.
Yote yako tayari.
The car is ready.
Gari iko tayari.
The ministry is ready.
Huduma iko tayari.
That land is ready.
Ile shamba liko tayari.
Can you pay the cost?
Je, unaweza lipia gharama?
Everything is ready.
Yote yashawekwa tayari.
But you need to pay the cost to take it home.
Lakini inakubidi ulipe gharama ili uichukue uende nayo nyumbani.
Am I talking to somebody here?
Nanena na mtu kweli?
According to God, He has done everything needed.
Sawa sawa na Mungu. Ashatenda yote tunayohitaji.
The part is yours to pay the cost.
Na nafasi iliyosalia ni yako kulipa gharama.
I am saying to the Lord's gathering, if we can pay the cost, the Lord is gracious to hand it over to us.
Ninanenea Lord's Gathering, ikiwa tutaweza kulipa gharama, Bwana anaweza kutupatia katika maisha yetu.
Sema amen ya afya.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
Sisikii, sema amen ya afya.
Amen.
Now look at this.
Angalia hili.
Paul anasema in 1 Corinthians chapter 15 verse 10.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10.
By the grace of God, I am what I am.
Kwa neema ya Mungu mimi ndivyo nilivyo.
His grace that was given me
Neema yake iliyopewa mimi haikuwa bure,
was not in vain. I labored more abundantly.
bali nalizidi sana kufanya kazi.
That word labor was extreme toiling.
Hiyo neno kufanya kazi ni kujipeana kwa kazi ngumu zaidi.
That word laboring was paying the price.
Hiyo tamko la kufanya kazi ni kulipa gharama.
He is saying he paid the price to receive the grace.
Anasema alilipa gharama kupokea neema.
And then he says, it is not I, but the grace of God that is in me.
Alafu anasema wala si mimi bali neema ya Mungu pamoja nami.
What differentiates noise and impact is the price paid.
Kinacholeta utofauti kati ya kelele na mpachiko
Is the price paid.
ni ile gharama iliyolipwa.
If you have a dream, then you need to give it everything
Ikiwa kuna ndoto, hivyo basi inakubidi uipatie kila kitu chako ili ndoto hiyo itimie.
for it to be accomplished. Sema amen.
Amen.
There are people who have paid serious price.
Kuna watu ambao wamelipa gharama kuu sana, gharama kuu sana,
Serious price. And there are people who have not paid any price.
na kuna watu ambao hawakulipa gharama yoyote.
We can see them in life.
Tunaweza waona hata katika maisha kama Abrahamu.
Like Abraham. The man paid serious price.
Huyu mtu alilipa gharama ya juu sana,
He got circumcised when he was old. He is the first man to circumcise himself and circumcise others.
na yeye ndio mtu wa kwanza kujitahiri, katahiri wengine,
And he started it very late.
na akaanza akiwa amezeeka sana.
I look at Abraham.
Namtazama Abrahamu,
And the man had to fight for the breakthrough, fight to marry.
na huyu mtu alikuwa anapigania kufaulu, anapigania pia hata kuoa.
It was warfare throughout.
Ilikuwa vita kwake.
Look at his son,
Angalia pia mwanawe Isaka.
Isaac. The man is paying no price.
Huyu mtu halipi gharama yoyote
Anakulia neema
ya baba yake.
ya baba yake. Kuoa hata hajui baba amepanga aletewe mke. Eliezer wameongea na Abraham, wewe enda tafuta mke kule kwa kina Bethuel, kwa ukoo wetu tuletee mke.
Hajui kuna kitu inatendeka, amekosa tu Eliezer. After a few days anaona Rebecca amesimama mbele yake. Kwa Bible inasema the man was meditating, kuinua kichwa namna hivi, akaona Rebecca na akajua ni mke wake. Na huyo mke amekuja na nurses, trained nurses as help, as maids in her house. Yani maid ni nurse. Mke amekuja na mikufu, mabling bling, amekuja yani he had not to pay any price.
Hakulipa gharama yoyote.
Mtu kama huyo hata maombi, Abraham akiomba maombi na Isaac aombe maombi, maombi haifanani.
Kweli.
Haiwezi kafanana. Kwa sababu mmoja Lot ametekwa nyara. Na huyu hakuna kitu kichai kutekwa nyara cha maisha yake. Ukiona huyu ndugu akiomba, anaomba ile hata tongues ni ya nini? Anafunga kwa nini? Chochote anahitaji, baba yake ni tajiri wa dhahabu na fedha, mifugo, anaomba nini? Lakini baba yake alikaa kwa mama yake at 75 years old, ameoa na anapewa chakula. Maombi yenye aliomba ya kutoka pale ni Father, I must break through. Ukimwona kwa kesha, huyu Isaac kukuja kesha ni shida. Angalia David na uangalie Solomon. Maombi ya my enemy scatter, Suleiman hakuomba hata one day. Bible inasema for 40 years the man had peace. He had no enemy to fight for 40 years.
Kwa miaka 40 alikuwa na utulivu wa amani.
Hakuna siku alisema oh, shetani ashindwe.
Hapana.
Hakuna siku alisema by fire. Hakuna siku alisema by force. Lakini baba yake akilala hivi hawa Wafilisti. Akiota Wafilisti. Akienda mission Wamaleki wamekuja, wamebeba wake zake, wamebeba watoto wake, wamechoma nyumba yake, wameenda na mali zake. Yani all 40 years the man was fighting.
Kwa miaka yake yote 40 huyu mtu alikuwa vitani.
But Solomon, utasikia tu hata akiomba maombi yake kuna venye ungwana imejaa. Oh thee that made the heavens. Lakini Daudi, Baba nimekuja. Yaani kuna venye tu wana approach zao kwa sababu ya msukumo wa mmoja, ule mwingine hana misukumo kabisa.
Aha.
Sema amen ya afya.
Amen.
Look at this scripture and then we pray.
Tazama kifungu hiki alafu tuombe.
The Bible says in Psalms 107
Biblia linasema Zaburi 107
verse 23 and 24,
mstari wa 23 na 24,
they that go down to the sea in ships,
wanaoshuka katika bahari katika meli zao,
they that go down to the deep waters.
washukao katika merikebu, wafanyao kazi mingi katika maji.
The Bible says, go back to verse 23.
Rudi 23.
Is it there? They that go down to the sea in ship,
Washukao baharini katika merikebu,
they will do, number one, great business
wafanyao kazi kuu
in great waters.
katika maji mengi.
The more deep they go, the greater business they will do.
Zaidi wanavyoenda katika vilindi ndivyo wanavyotenda biashara kuu.
The more deeper they go, the greater business they do.
Wanapoingia kiundani zaidi ndivyo wanavyofanya biashara kuu.
The more they pay the cost, the more impact they register.
Zaidi wanavyolipa gharama ndivyo ambavyo wanafanya mpachiko.
Look at verse 24.
Angalia 24.
They will see the works of the Lord.
Hao huziona kazi za Bwana.
And number three, they will see his wonders in the deep.
Na la tatu, na wanaona maajabu yake vilindini.
If they can go deep in the waters,
Ikiwa wanaweza enda ndani katika maji,
if they can pay the cost,
ikiwa wanaweza ilipa ile gharama, Biblia linasema
the Bible says, number one, they will do great business.
ya kwamba watafanya kazi kuu.
I pray in the name of Jesus, you shall do great business.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, utafanya kazi kubwa.
I say you shall carry impact.
Nasema utabeba mpachiko
In the marketplace, you shall carry impact.
katika biashara kule sokoni, utabeba mpachiko, utafanya biashara kubwa,
They shall do great business. They shall see the manifestations of God.
na pia wataona udhihiriko wa Mungu, wataziona kazi za Bwana.
They shall see the works of God. And the Bible says they will see his Wonders
Na Biblia inasema wataona na maajabu yake ikiwa watakaa vilindini.
if they stay at the deep. Sema amen ya afya.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
Sema amen ya afya.
Amen.
Mafuta ya taa iko salama, lakini haiwezi endesha gari.
Yes.
Mafuta ya gari iko sawa, lakini haiwezi endesha ndege. Mafuta ya ndege iko sawa, haiwezi endesha rocket.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo tunaenda na venye mafuta ya taa iko, sio venye bei ya mafuta ya gari, na sio vile bei ya mafuta ya ndege, na sio vile ya mafuta ya rocket.
Ya gari, ya ndege, ya rocket.
Venye unalipa gharama ndivyo unainuka, ndivyo dhamana ilivyo.
Amen. Oh yes.
Wakati wa kulala umeisha.
Amen.
Tutaona Mungu akitembea.
Amen.
Si tumeona hiyo kwa hii scripture?
Yes, sir.
Bible inasema tutafanya biashara kubwa, tutafanya huduma sana. Na Bible inasema tutaona mkono kazi, the works of God, and we shall see wonders.
Kazi za Mungu na maajabu yake, maajabu yake vilindini.
His wonders in the deep. Can I have a witness here?
Ninaweza pata shahidi hapa.
May the Lord grant us something tonight.
Bwana tupatie kitu usiku wa leo.
I say, may the Lord grant us something tonight.
Nasema Bwana atupe kitu usiku wa leo.
Sema amen ya afya.
Amen.
We're getting into the anointing service.
Na tunaingia katika ibada ya kuwekwa wakfu.
Like these five things.
Andika haya mambo matano,
What you are receiving tonight.
kile unachokipokea usiku wa leo.
When our mama is laying hands on us,
Mama yetu atakapoweka mikono juu yetu,
when the men of God are laying hands on you,
wakati watumishi wa Mungu wanaweka mikono juu yetu, ni nini kinatendeka?
what happens? What will happen when you come for impartation?
Ni nini kitakutendekea unapokujia mpachiko?
What are you coming for?
Unakujia nini?
Because it is important for us to carry that understanding.
Kwa sababu ni bora kwetu sisi kupata huo ufahamu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
In First Chronicles chapter 16,
Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16,
let's look at verse 21 and 22.
tuangalie 21 na 22.
First Chronicles 16, 21 and 22.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:21.
The Bible says, he suffered no man to do them wrong.
Biblia inasema hakumwacha mtu awaonee.
From today, they will not do you wrong.
Kuanzia leo hawatakuonea.
And he reproved kings for their sake.
Na aliwakemea wafalme kwa ajili yao.
Look at verse 22.
Angalia 22, akisema
Saying, touch not mine anointed,
usiwaguse masihi wangu,
and do my prophets no harm.
wala usiwadhuru nabii zangu.
When the oil comes upon you tonight,
Mafuta yanapokujia usiku wa leo,
there is what we call provision for supernatural protection.
kuna kile kinaitwa ulinzi wa kiungu sio wa kawaida.
When we are laying hands on you,
Tunapoweka mikono juu yako,
this becomes your portion.
jambo hili linakuwa sehemu yako.
When Saul died, David lamented,
Sauli alipokufa, Daudi alilia sana, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake:
and these were his words. Why has he died?
mbona amekufa
Like a man who had no oil on his head.
kama mtu asiye na mafuta juu ya kichwa chake?
In other words, the oil on his head was to preserve him from death.
Kwa maneno mengine, mafuta juu ya kichwa chake yalikuwa ya muhifadhi asife.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
As we move out of this conference, by the anointing that is coming upon you, after tonight's impartation, you are preserved.
Tunapotoka katika kongamano hili, kwa upako unaokujia juu yako baada ya mpachiko wa usiku wa leo, wewe umehifadhiwa.
I don't like your amen.
Sipendi amina yako.
You are preserved.
Umehifadhiwa.
As you go out, as you come back,
Unapotoka nje na unavyorudi,
you are preserved as you fly in the air.
unahifadhiwa unapopaa angani, umehifadhiwa unapoendesha gari barabarani, umehifadhiwa unapoenda baharini.
Preserved as you drive in the roads. Preserved as you sail in the waters. The arrow of death cannot catch you.
Ule mshale wa mauti hautakupata, magonjwa hayatakutesa.
Sickness will not vex you. I speak supernatural protection.
Ninatamka ulinzi wa kiungu.
Sema amen ya afya.
Amen.
Number two, look at what is happening here.
Ya pili, angalia kinachotendeka hapa.
Isaiah 61 verse 7.
Isaya 61 mstari wa 7.
For your shame, there shall be double.
Kwa ajili ya aibu yako Utapata maradufu.
There shall be double.
Mtakuwa na maradufu.
It is exactly what Joel chapter 2 verse 26 is saying.
Ni kile sawa sawa na kile ambacho Yoeli 2 mlango mstari wa 6 inavyosema.
I will restore.
Nitarejesha.
I will restore.
Nitarejesha.
So when the anointing came,
Kwa hivyo upako ulipokuja,
because in verse 28 you see the end of it, he was talking about the things that will happen after the anointing. The Bible inasema Roho wa Mungu atakuja juu yenu. So what was to be effected here
Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kitendeke hapa,
in verse number 25, I will restore to you the years
Biblia inasema nitawarejeshea miaka ambayo nzige wamekufa.
that the locusts have eaten. After the anointing tonight, there will be restoration.
Baada ya upako usiku wa leo utakuwa na urejesho.
Whatever you lost, we shall recover by the anointing.
Lolote ulilopoteza tutairejesha kwa upako.
I don't like your amen. We shall recover it by the anointing.
Tutarejesha kwa upako.
Whether it was a marriage or a relationship, whether it was a business deal, whatever it is, the Lord shall restore in the name of Jesus.
Ikiwa ni ndoa ama mahusiano, lolote lililo, Bwana atalirejesha kwa jina la Yesu.
Number 3, Isaiah 61, verse number 5 and verse number 6.
La tatu, Isaya 61 na mstari wa 5 na hadi mstari wa 6
He says, strangers shall stand and feed your flocks,
nasema, wageni watasimama na kulisha makundi yenu,
and the sons of aliens shall be your plowmen and your vine dressers.
na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
If you look at verse number 6, men shall call you the ministers of our God.
Mstari wa 6, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana,
You shall eat the riches of the Gentiles,
mtakula utajiri wa mataifa
and in their glory shall ye boast yourselves.
na kujisifia utukufu wao.
In other words, it brings you supernatural favor in your life and in your situations.
Kwa maneno mengine, itakuletea kibali kisicho cha kawaida kwa maisha yako na katika hali zako.
After tonight, expect favor
Bado usiku wa leo tarajia kibali
in your life and in your situations.
kwa maisha yako na katika hali zako.
I don't like your amen. After tonight, expect favor.
Baada ya usiku wa leo tarajia kibali.
I say, after tonight, expect favor.
Nasema baada ya usiku wa leo tarajia kibali.
There is no door that shall be shut before you.
Hakuna mlango utakaofungwa mbele yako.
You shall not be rejected anywhere.
Hautakataliwa popote.
After tonight, expect favor.
Baada ya usiku wa leo tarajia kibali.
Favor is not the name of a sister.
Kibali si jina la dada fulani.
Grace is not only the name of a sister.
Neema si jina la dada tu pekee,
It is a supernatural element that helps us in impact.
lakini pia ni kitu kisichokuwa cha kawaida vinavyotusaidia kuleta mpachiko.
Tonight you're receiving grace and you're receiving favor.
Usiku wa leo unapokea neema na unapokea kibali.
Number 4 thing that will happen.
La nne ambalo litakalo kutendekea, Biblia lasema mstari wa 4 na wa 5, Isaya 61,
The Bible says in verse 3 and 4 of Isaiah 61, you shall be called trees of righteousness,
nao utaitwa mti wa uzima
and you shall build the old wastes,
na utajenga yale nyumba za zamani zilizobomoka
and you shall raise up the former desolations.
na utainua palipoanguka.
So we are talking of progress and success.
Kwa hivyo tunanena kuhusu kuendelea na kufanikiwa.
You shall build old wastes
Mtajenga palipokuwa pa zamani
and raise up former desolations.
na mtainua mahali palipobomolewa.
The prophet said to Saul, after the anointing, then you shall go forward.
Nabii akamwambia Sauli, baada ya upako utasonga mbele, na la mwisho
And finally, you shall have a clear picture,
utakuwa na taswira iliyo wazi
a clarity of vision.
na utakuwa na maono yaliyo wazi.
Your ear will open to hear him.
Masikio yako yatafunguka umsikie,
Your eye will open to see him.
macho yako yatafunguka umuone,
In visions, in dreams, in intuitions and in discernments.
katika maono na ndoto, na katika kusukumwa na pia kutambua.
Your heart will be receptive.
Moyo wako utakuwa mpokezi, utakuwa na uwazi,
You shall have clarity. You shall not miss direction.
hautakosa mwelekeo.
Sema amen ya afya.
Amen.
I feel the anointing in the house.
Ninauhisi upako ndani ya hii nyumba.
Burdens will be lifted off your shoulders,
Mizigo itanolewa katika mabega yako na nira zitavunjika.
and the yoke shall be broken. I want you to stand up on your feet.
Nataka usimame katika miguu yako, na hili ndilo ombi tunaloliomba.
And this is the prayer we are praying. Father, release something in my life.
Baba, achilia kitu maishani mwangu.
Let the altar tonight alter my life.
Acha haya madhabahu yabadilishe maisha yangu.
Let something divine enter my life.
Acha kitu cha kiungu kiniingie
The reason of bringing us together.
Sababu ya kutuleta pamoja.
Father, let it happen tonight.
Baba, naomba sababu hiyo itendeke usiku wa leo.
Something to change my life.
Kitu kibadilishe maisha yangu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If I were you, I'd be lifting up my hands and getting ready for the anointing.
Ningekuwa wewe ningeinua mikono yangu nikiwa ninajitayarisha kwa upako, nikiwa ninajitayarisha kwa mpachiko.
Getting ready for impartation. The Bible says, and he will pour waters on a thirsty ground
Biblia linaniambia naye atamimina maji katika ardhi iliyo na kiu.
to the expectant, they receive.
Kwa yule aliye na tarajio watapokea.
God is able to do more than you're asking, more than you're praying.
Mungu anaweza kutenda zaidi ya kile unachouliza, zaidi ya maombi yako.
He is able to do.
Ana uwezo kufanya.
His name is El Shaddai.
Jina lake ni El Shaddai.
Open your heavens and pour the rain.
Inua mbingu zako na ukamimine mvua yako.
Let there be a pour tonight.
Acha kukawe na kumiminwa usiku wa leo.
Let there be a pour tonight.
Acha kukawe na kumiminwa usiku huu.
In the name of Jesus, the rain of heaven, water our ministries, water our lives.
Katika jina la Yesu. Ile mvua ya mbingu ikanyeshee huduma zetu, ikanyeshee maisha yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everybody lift a voice.
Kila mmoja inua sauti yako.
Everybody lift a voice.
Kila mmoja inua sauti yako.
Everybody lift a voice.
Kila mmoja inua sauti yako.
The river of God, the river of God that flows from his sanctuary is flowing already.
Yule mto wa Bwana, mto wa Bwana unaotiririka kutoka hekaluni unatiririka tayari.
We shall not go home empty.
Hatutarudi nyumbani tukiwa kitupu.
Shabaragata barabada.
Lebrede batana na moskas.
Zeprada magabiande.
Shilebretala bakontereba.
Helus kaparagada.
Rapelo bresida bahash.
Pesetelia bregadia.
Likatana baratala bahash.
Ilos kamande rebegetabaha.
Shibrede baragada bahadas.
Father, we are grateful.
Baba tunashukuru.
Father, we are grateful.
Baba tunashukuru.
Father, we are grateful.
Baba tunashukurani.
Father, we are grateful.
Baba tunashukurani.
He pours water on a thirsty ground.
Anamimina maji kwa ardhi iliyo na kiu.
He pours water on a thirsty ground.
Anamimina maji kwa ardhi iliyo na kiu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We will want to call our mom.
Hallelujah. Nataka tumuite mama yetu.
Our mom.
Mama yetu.
Amen. Pastor Gideon, kindly would you come as well?
Mchungaji Gideon, tafadhali njoo pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. We have the oil.
Je, tuko na mafuta?
All right.
La barada babu shada.
Shalabadela no seda.
Shande le mama mana na dadu sededa. Librahata la babu koshara bala bala hada da das. Le mana na da na munde le brede kata la babu shara bala.
Can we have the worship kindly, if possible?
Le banana na na mosu breda kala talika badada do shande le brede sabaya.
Malabadabahashata.
Zibaba bokurada malala nina hanto le mroshata bakata babusa. Aya la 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 mushade bahanda bazai. Ratala bakata badada. La bushande boko soto badahata la kata barasa de brede bondes. Sharabade de lehante liamanda kasko parada balatali musha Amen.
Amen. Let's lift our hands.
Tuinue mikono yetu.
Let's lift our hands as we pray for this oil.
Tuinue hii mikono yetu tunapoombea mafuta haya.
Father, in the name of Jesus, we thank you for this substance.
Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa kitu hiki.
We withdraw the hand of the manufacturer
Tunakitoa, tunatoa ule mkono wa aliyetengeneza kutoka kwa mafuta haya, na tunatangaza
from this oil, and we declare from this time following,
kutoka wakati huu kuendelea,
it becomes an element of impartation, a substance of the anointing.
itakuwa ni tendo ama kitu kilichobeba mpachiko, ni kitu kilichobeba upako.
By this oil, yokes are broken.
Kwa mafuta haya nira zivunjike.
By this oil, yokes are broken.
Kwa mafuta haya nira zivunjike, na mizigo iondolewe, na hatima zirejeshwe, kibali kiregeshwe, na madhihirisho ya mambo makuu ya Mungu yatendeke kwa jina la Yesu.
Burdens are lifted. Destinies are restored. Favor is imputed. And manifestations of great realities of God takes place in the name of Jesus. Father, we are grateful in the name of Jesus.
Baba, tunashukuru katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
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 Shakala bahada.
Lekaya nanana.
Palada rosa Glory to God.
Lebra dakadadida. Utukufu kwa Bwana.
I want to ask the ministers,
Ninataka niwaitishe wahuduma, wale makasisi na wachungaji.
the reverends, and the pastors, the hand of our mama is important
Mkono wa mama yetu ni muhimu anapoweka juu ya vichwa vyetu,
as she lays it on our hearts, even as we back what she carries.
hata tunapokisaidia alichokibeba, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
So I want to call the pastors and the reverends.
Nataka niwaite wachungaji wote na makasisi.
Is Reverend Charo with us?
Yes.
Amen.
Amen.
Glory to God. Kalabahata baha.
Ima manene na nanas.
Please come.
Tafadhali njoo baba.
Shalabahata.
Eskora dabalilela haina hasalabrash. Pelele la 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 babu kontara badakada shalele masaya.
Kabalada bahashata balada. Lablanazo paradela bahade.
Lera baratal brede bebeneliash.
Ketelebere rebosoto libredi barandela.
Shakra nana lina namanta labas.
Varadele boshkata librede rebozata.
Zubra babarada dina.
Everybody, don't just look around. If I were you, I would just enter into a sphere in the spirit and make sure what God has for me is coming in my way.
Ikiwa ningekuwa wewe ningeingia katika upeo wa roho na nihakikishe kila ambacho Mungu ananipangia kinanijia.
We can have the ushers.
Tunaweza kuwa na mashemanzi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we activate giftings.
Tunachochea vile karama, tunanena neema, neema zilizoongezekwa.
We speak for grace, multiplied graces. After tonight, you are going into ministry.
Baada ya leo unarudi katika huduma, ufanya vitu ambavyo havikuwa vinawezekana.
Do things that were not possible. You will do projects.
Utatenda project, una pesa zinakuja, neema za huduma, neema kwa huduma, neema kwa uchungaji, kuchukua maeneo.
Money coming. Grace for ministry. Grace for ministry. Grace for pastoral. Taking territories. There is no city that will be too strong for us.
Hakuna mji ambao utakuwa mgumu kwetu.
Lebarada bahashata.
Labrena mandatelebesa shibrebekadabalanaha yakadanananaske dabahasha rate babakata babose prededaha lishana nana monte lekoba sapatele begedela rapapatatatende koneska patele bedeshadahas zubrebetele ketele babaya ramento lokra patala kasko patala lanamash Haramemento pakatete lekozi bigideha shinanana mataliko babadeda rabelo zumbre de beteleke bedia shinanana neneme korate lokra pakatana nahas rakatakatala badabaha repepepeketele bebedegadaha rabala balahanda nana shata baras Zeketete rebede katalomeso ombra na maradele de monte libresha habil cruci na hanta likamaya hapapato pakebe hetunski baniha ishate la katantoska ibrani koleshka telebrohoseba hapatatea alamre na katani kolembra hadeska shadela maharan rabela handrebe kone na bababa ribeloska pataya hapelo simbre de manda nenai harade parashkada haral parashidaba renenete diaba omrela paral ketetere mosa ishataya ishatakata ibata paataba rababonte tekimalia eremoli babia apela pante mama konta papakina eluse matarima emrekusa pari asheda alento mebakina mahana rabepetote dedesa repamale shadia elani malina baradepa lokaya rape talaza rakabasabata lapeta tena bakabadish remonte libra pare le matalisco siba ratete de bedelia rashane ahanda Malkata bakataba Zakanta kapatoska Raseka patele bonshima Himadia haralbera Rabelo pratini bahana Rapeposa Rakipa tatela batalaba Ramene tetele mamanana Ramada pala Shade batalaba Rapat
Lebarande reboshkadia. Lebreta labaga.
Mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
Bakadaba Tele bakadaba Rabare bonde lebra
Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda,
Thank you, Father. Tunaomba viongozi waje. Amen. Thank you, pastors.
Hallelujah.
Thank you, pastors.
Asante wachungaji.
Viongozi wakuje.
Asante wachungaji.
Tufanye laini hapa, laini ingine hapa na ingine pale, so that tuweze kuwaombea na Mungu atatusaidia. So let's make a line here. Amen. Wakikuguza na mafuta tu unarudi, wengine laini ingine hapa. We can make three. We can do three lines. Moja pale, ingine hapa na ingine hapa.
Tunaweza kuwa na laini tatu.
Amen. So we are all the leaders. Amen.
Viongozi wote.
Tupange hivyo, tupange hivyo, tupange hivyo. Amen. Glory to God. Naomba Reverend Chalo ukae kwa hii, Mam kaa kwa hiyo, tukae kwa ile kalabahande.
Sharada balada
Nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kidogo kidogo tunasema kufanywe mistari ambapo ukipakwa unaenda tu ili tu hivyo. Kupangwe line moja ya kwanza kwa Apostle Ngumo, nyingine itakuja kwa mama hapa. Ya Apostle Ngumo itokee pale, kwa hivyo nipate Shimanzi atasaidia. And then ya baba iweze kuwa hapa. Kwa hivyo tafadhali ushers tusaidie kupanga watu so that we may save time. Ukiguswa kichwa chako, ukiona kwamba mtumishi amemaliza kufanya upachiko, unaweza kuondoka tu ukarudi ukaketi. Tufanye kwa haraka because of time. Alafu si viongozi peke yake, tunaomba watu wote because of time. Viongozi washafanya. Kwa hivyo ninaomba kwa ile line ya pande ile, tafadhali let people, tafadhali, tafadhali, ni amri ya madhabahuni nako shavrelebo karadia. Tafadhali, tafadhali panga line, simama kwa line. Sijui mbona tunasema tafadhali. If you came for the anointing service and you need something to come on you, waimbaji wanapoimba, tafadhali panga line yako pale, ingia pale, and then we can continue. Let's go, let's go musicians. Shata
Mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
Nimepakwa
Nimepakwa mafuta mabichi,
mafuta mabichi, pembe yangu
pembe yangu umeinua,
umeinua. Oh, ndiyo maana
ndiyo maana nina uhakika
nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi.
nitashinda, mimi ni mshindi.
Oh, nimepakwa mafuta mabichi, mafuta mabichi,
Nimepakwa mafuta mabichi,
pembe yangu
pembe yangu umeinua,
umeinua. Oh, ndio maana
ndiyo maana nina uhakika
nina uhakika nitashinda, yeah. Mimi ni mshindi.
nitashinda, mimi ni mshindi.
Oh, nimepakwa mafuta mabichi,
Nimepakwa mafuta mabichi,
pembe yangu
pembe yangu umeinua,
umeinua, ndio maana
ndiyo maana nina uhakika
nina uhakika nitashinda.
nitashinda,
Oh, Yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah. Out of my belly
Out of my belly shall flow
shall ever flow rivers, rivers of living waters.
rivers of living water.
Yeah. Oh, out of my belly, yeah,
Out of my belly shall flow
shall flow rivers, rivers of healing, Lord.
rivers of living water.
Yeah. Out of my belly
Out of my belly shall flow
shall flow rivers, rivers of living waters, rivers of living waters.
rivers of living water.
Yeah, out of my belly
Out of my belly shall flow
shall flow rivers, rivers that heal every disease, rivers of impartation.
rivers of living water.
Yeah, out of my belly
Out of my belly shall flow
shall flow rivers, rivers of living.
rivers of living water.
Yeah. Oh, out of my belly,
Out of my belly shall flow
out of my soul, out of my life, rivers of living waters.
rivers of living water.
Hey, out of this ministry, Lord,
Out of my belly shall flow
out of my spirit, out of this house, Jesus, rivers of living water.
rivers of living water.
Out of my life is
Out of my belly shall flow
shall flow rivers, rivers of living waters, rivers of living waters.
rivers of living water.
I declare out of my belly shall flow rivers,
Out of my belly shall flow
shall flow rivers. Oh, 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 out of my bellies, out of my, yeah,
rivers of living waters. Out of my belly shall flow
rivers,
rivers of living water.
living waters. Let it flow, let it flow, let it flow,
Let it flow. Oh, Jesus, yeah.
let it flow,
Let it flow, let it flow.
let it flow, yes.
Let it Every dead thing to life.
Rise the river flow.
It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now.
As the river flow,
As the river flows,
as the river flow,
it begins to bring every dead thing to life.
yeah.
It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of mighty waters. Yeah. Out of my belly, out of my belly.
Let it flow. Let it flow right here, right now. As the healing flows, it begins to bring every dead thing to life.
Zatata badahaya.
It's a life-giving river.
Librande konte labadahaya. Zavrone koshantoribi dianta. La kote menakre eprene koza valada. Jevenambro anezo velena kota daha. Renamaya letos kevalina kontayanda. Dabrone etelesco felina koja tabayanda. Areno monsa ekopra eleko zantone bahaya. Anasema Roho wa Bwana ya kwamba walishapokea kama vile alishapokea yule aliyekuwa anaitwa Sauli, na maandiko yanasema kwamba alipofika kwa manabii walipokuwa wakitabiri, naye aliamka akatabiri, na alipotabiri akabadilishwa kuwa mtu mwingine. Kwa hivyo pale uliposimama kwa miguu yako, it is a time now, kwa maana mikono imeshawekwa juu ya kichwa chako, mikono ambayo ni ya thamani kubwa. Kuna vitu vimeingia ndani yako. Sasa ni wewe uweze kukubaliana na mafuta ambayo umeyapokea na uanze kuinua sauti yako na kutabiri. Lebarako shantaya. Mabadiliko hutokea wakati ambapo anatabiri. Sauli ambaye tayari chupa ya mafuta ilishawekwa juu yake. Kuna mafuta juu yako ambayo yatakusababisha utabiri. Haungetabiri kabla ya mafuta, lakini mafuta umeyapokea. Where you are right now, begin to prophesy over yourself. Anezo kotema anderabaha rakosha tabala lemando epraneko santaya. Kama ni kupanuka ambako ulikuwa unatafuta, anza kutabiri, anza kutabiri. Kuna kitu ambacho macho yako ya rohoni yanakiona saa hii, kile ambacho macho yako adaha rakosh apara rakosh apara rakosh apara rakosh apara. Hakuna kushindwa tena. Lepalahada zone menekota ranamanta rekonsantaya lekontayanda. Kanisa la Kipentekote liko wapi? Watu ambao wanasema lazima kitu ebara okoste palaba lebrina konda alina rataya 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 rataya. It is time, it is time, says the Spirit of God. It is time. Kuna kitu kinatendeka saizi. Apalesha ranamaha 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 ranamaha. Kuna mwinjilisti anachipuka saa hii. Reboka soka azo tata pa ta la hata. Kwa dakika 5 tunataka watu ambao wako serious, hawajakuja tu kwa maana mkutano uliwekwa. Hada paraha hada hatelekozanta. Maandiko nasema as soon as Zion travail, mara tu Sayuni alipoona utungu, ni wakati ambapo ni wa wewe ukaanza kugua kutoka ndani ya roho yako lekosha taya mpaka ukawaida ukaondoke. Enamaya enamaya shalalala bahaya likantalaboria likantoribayanda. Kuna watu ambao wana ukuu ndani yao, lakini kuna vikwazo vilikuwa vimewekwa vinasababisha kwanza hawezi huyu mtu mwenye ukuu kuweza kusonga kupita kikwazo, lakini mafuta haya yanakuwezesha. Hadahaya hadahaya, pita kwa njia nyingine saa hii. Pita kwa njia nyingine saa hii. Umezoea machozi, pita kwa njia nyingine saa hii. Umezoea uduni, pita kwa njia nyingine.
Aliyesimama mbele yako anatumiwa kukuelekeza kupita kwa njia nyingine. Pita kwa njia nyingine. Hii njia unayopita lazima watakusalimia. Hii njia unayopita kuna mkate utapawa unapofika mahali ambapo kuna makaburi la kosantaya ya Raheli, kumaanisha ukale unazikwa kwenye makaburi, anainuka mtu mpya. Adapelane kosanda adabaratosa tabia indakota la baratia. Lord's Gathering Fellowship Church, ni wakati wetu wa kubadilika, ni wakati wetu kusikika, ni wakati wetu kusikika. Kuna majemedari kadosha vela, kadosha vela, dakika zingine tatu, majemedari, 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 majemedari na nana kota kala. Naona malaika wawili wameingia na vitambaa vyeupe wakiviweka juu ya vichwa vya watu. Alabaradia, alabaradia, alabaradia. Ni upeo wa utukufu wa Mungu. Anga iko wazi, anga iko wazi, anga iko wazi. Yuko wapi mwinjilisti anayejua ya kwamba wakati ni sasa? Aladabaratisha lekonda mayantanama ranantaya ranantaya. You are receiving an identity, identity, utambulisho mwingine, utambulisho mwingine. Anaya, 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 anahaya, lekosata, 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 adabadahada, renamanta, renamanta, renamanta. Naona moto unamiminwa kwenye vichwa vya watu. Ha, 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 ha. Yes, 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 moto, moto unamiminwa kwenye vichwa vya watu. We are here for business. We must take something with us. Anaya, anaya, hey, parande kosepelima melekompa, melekompa, rekosha, rekosha nina amina kontelia ada apela kontelia naamuru macho yako yafunguke, anza kuona kutoka sasa. Maneha, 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 maneha. Kuna vijana watano katikati yetu ambao kuna miguu yao inashikwa na moto saa hii. Anasema Bwana ya kwamba utakwenda mbio kupita kikwazo ulichowekewa. Yesu ndio huyo wa kwanza, ndio huyo wa pili. Yesu raparalima nananaha nanaha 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 nanaha. Naona kuna mtu anavua discouragement la kona kaya kama vazi la tambara, anavua discouragement. You have been discouraged for a very long time, for a very long time. Na konde kota, na konde kota, rekelebaha, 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 rekelebaha. Katika mazingira haya tangaza jambo nalo litatukia. Tangaza jambo nalo litatukia. Tangaza, tangaza jambo enamaya litatukia. Tangaza jambo lita sanaha sanaha litatokea, litatokea. Ramana sofaha rakona mahaya. Tangaza jambo, tangaza, tangaza, tangaza. Manaha paraha shanama paraha sharaha. Yes, litatukia. You are not an ordinary woman. Kila ulichoumbiwa haya sanama lekote menaha. Ukuu wa Bwana ni sehemu yako kutoka saa hii. Tangaza jambo. I want people who know what is happening, who are ready for what God is doing. Tangaza dada, litatukia. Sanamaha, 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 sanamaha. Vikwazo vimeondoka. Sanamaha pepele koria ranamaha sana sana ya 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 sana sana. Malcolm, ni time yetu. Sana tapara rekona peremo tepria satalaba satalaba. Out of your bellies shall flow. Let them flow.
Let them flow. Let them flow. Shanema handa. Rakona. Rakona. Kimefunuliwa hicho kisima. Let it flow. Hataya pada. Hataya pada. Yes. Shenemanaha. Shenemanaha. Shenemanahaya. Rakona. Praleboha. Rakondeliba. Zanema. Zalema. Ni wakati wetu, asema Roho. Ni wakati wetu, asema Roho. It is our time. Ana. Anas. Anas. Ana. Tapela. Jia. Shanema. Shanema. Limitations are broken. Limitations. No more smallness. Anama. Tapela. Shanamana. Shanamana. Rakona labaha. Shalema handa. Aprena. Namanta kaya laba. Namanta kalaba. Shanamana. Shanamana. Namanaya. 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 Pale. Yes. Shanama. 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 Hey, our time. Our time. Our time. Our time. Our time. It is now. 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 Nyosha mikono yako pale ulipo. Kuna mvua ya neema inashuka. Kuna mvua ya neema inashuka. Inahitaji kinywa cha nabii wetu asimame na kutangaza maneno. Nebahala depranokoza vela. Mama, tafadhali simama kwa madhabahu tutangazie maneno. Shelara pranakosha labaha rakadabaha.
Katika jina la Yesu natangaza mwanzo mpya kwa kila mtumishi. Natangaza mwanzo mpya. Visima vilivyojaribiwa kuzima havitazimika katika jina la Yesu. Bubujiko la chemchemi mpya hii inabubujika tena ndani ya mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu, maana ni visima ambavyo Bwana amejiwekea katika kizazi hiki, wakapate kuitangaza oke babo santa katika jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya maishani mwako, natangaza mwanzo mpya. Hakutakuwa na kuchoka wala kukata tamaa, maana Bwana ndiye nguvu zako, Bwana ndiye nguvu zako. Anayekutetea, aliyekuita ni mwaminifu, atakamilisha kila kazi njema aliyoianza ndani yako katika jina la Yesu. Sauti za adui hazitasikika katika jina la Yesu. Sauti za adui hazitakuvunja moyo, maana Bwana anazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utasikika katika maisha yako. Sauti ya mfalme itasikika katika njia yako. Sauti ya mfalme itasikika katika utumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tunakupenda. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako, maana Bwana ametenda, ametenda jambo jipya. Utapata kuona ukuu wa Bwana maishani mwako. Anayekupigania, aliyekupigania, aliyekuita ni mwaminifu, atakutetea, atakusimamisha. Hautakata tamaa, hautakatishwa tamaa, maana Bwana anakupa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana nakushukuru, maana mwanzo mpya unauanzia kuanzia sasa. Matumaini mapya yataendelea kuonekana maishani mwako. Utumishi mtakatifu utaendelea kuchipuka ndani yako. Hautakata tamaa na kuachilia katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kikundi cha sifa na ibada tumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja, tumsifu Bwana kwa maana ametenda mambo ya ajabu jioni ya leo. Amefanya jambo jipya. Haleluya! Mwimbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Ametenda na ataendelea kutenda. Haleluya! Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Kunayo mwimbo mpya Bwana anaufanya ndani yako. Haleluya! Kikundi cha sifa na ibada, tupatieni wimbo moja tumsifu Bwana, maana ametenda jambo la ajabu ambalo halitazimwa.
Hallelujah. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.